Kwenye senior obvious, mara nyingi tunaandaa watu kwa ajili ya kwenda kupata matokeo, so muda pia unakuwa ni mchache, lakini kwenye timu za vijana unapata muda kwanza kutambua kipaji cha mchezaji, lakini pia kuangalia namna gani unaweza wakiendeleza, lakini pia unakuwa na muda wa vijana pia kujifunza, unawapa time. Kama hajakupa hapa, unampa time hadi pale atakapokuwa amekamilika. Huo ndo tofauti mkubwa kati ya kufanya kazi katika timu za vijana na kufanya kazi katika senior. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu nimefanya kote, lakini zaidi ya miaka 7 nimefanya sana kwenye vijana. Kwa hiyo nilianza 2015 kwenye kituo cha michezo cha kimataifa cha Jakaya Mrisho Kikwete Sports Park Sunderland, ambayo kwa wakati huo ilikuwa moja akademi bora sana. Tulipata bahati sisi walimu wa mwanzoni tulikuwa tunapata mafunzo moja kwa moja kutoka kwa wakufunzi kutoka nje, watu kama kina Ray Power, wakina Stuart Hall, wao ndo waliturecruit sisi kutokea kwenye platform tofauti tofauti. Kwa hiyo baada hapo nimeenda kufanya kwenye senior Dodoma kama assistant coach, lakini pia ilikuwa recommendation ya mwalimu wangu Melis Medo kufanya kwa kipindi kama assistant coach season nzima. Then baada hapo alivyoondoka nikafanya nika act kama head coach, na baadaye pia nikawa assistant kwa mwalimu Baraza. Then baada hapo nikarudi nyumbani Azam. Kwa hiyo nikaendelea pia kufanya kwenye vijana, lakini pia this time nimepata opportunity kuja kwenye timu kubwa na kitu kizuri na kikubwa, na inaweza ikawa ni moment bora kwenye maisha yangu ya mpira. Cha kwanza, kila mwalimu anataka kukua. Kwa hiyo mimi kwangu is a great opportunity kufanya kazi na top coaches. Florent Ibenge ni mwalimu ambaye tulikuwa tunamsikia. Kwa hiyo leo kupata bahati ya kufanya naye kazi, kwa kuwa mimi ni kijana na pia bado naendelea kusoma, nafanya diploma A ya CAF. Kwa hiyo pia ni fursa kwangu mimi kuendelea kujifunza kufanya kazi na mwalimu ambaye mwenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi niwashukuru pia viongozi wangu wa Azam kwa kuona hii ni nafasi muhimu kwangu mimi kuipata, lakini na mimi pia nitawasaidia wenzangu ambao wapo katika timu za vijana.
Ukiwa na timu ya vijana ya Azam FC umetoa ubingwa mwaka huu umetoa ubingwa, pasi na shaka zikaja ofa nyingi sana kwamba Kassim Liogope ndo huyu tunamtaka, tunamtaka. Ilikuwa challenge kiasi gani kwako wewe kuzipangua ofa hizi na kubaki Azam FC?
Nilipitia kwenye kipindi kigumu sana, yani na sijui, yani kila season inapoisha pia napitia hicho kipindi. Hata season ilipita wakati natoka Dodoma kabla sijajiunga na Azam, pia nilipata ofa kutoka kwanza kwa walimu wangu ambao nimefanya nao kazi vizuri, lakini pia baadhi ya timu ambazo zimeniona, lakini niliamua kufanya maamuzi sahihi kwangu mimi kwa sababu ushauri ulikuwa mwingi. Obvious, unajua ukitoka kwenye ligi kuu watu wanatarajia uendelee tena moja kwa moja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nilifanya maamuzi ambayo kwangu mimi niliona maamuzi bora kwa wakati ule, kwa maana kukubali kufanya kazi katika timu za vijana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamaliza, nikaingia. Alhamdulillah, kuna hatua nilikosa katika historia yangu, sijawahi kubeba kombe kubwa. Kwa hiyo nimeingia Azam, nimekuwa bingwa. Kwa hiyo baada ya hapo na pia offer of course lazima zitakuja, wale ambao walikushindwa wakati ule watakuja tena, lakini bahati nzuri mimi na mkataba na timu yangu ya Azam, na of course kwamba bado mazingira ya Azam yananifanya mimi niendelee kuwepo kwa sababu napata kila kitu ambacho nachotaka kupata, na bahati nzuri pia ni ile kuaminiwa. Unajua, viongozi wakikuamini, obvious matokeo yanakuja tu.